Tanzania. Tunao wajibu wa kushiriki zoezi hili la kikatiba kwa sababu viongozi hawa ambao tutawachagua tarehe 27 ndiyo msingi mkuu wa maendeleo katika maeneo yetu. Tunapanga mipango mbalimbali ya maendeleo kutoka ngazi za vitongoji, vijiji na baadaye wanatuletea katika ngazi za wilaya na sisi kuweza kutekeleza kwa kile ambacho kipo katika ngazi yetu, lakini kwa yale yatahitaji ngazi ya mkoa na taifa, basi kwa utaratibu wa serikali tutaweza kuyafikisha huko. Sasa wito wangu kwenu wananchi wa wilaya Rungwe, kama walivyoweza kutangulia viongozi waliopita, niwaombe sana, tupo kwenye kipindi cha kampeni ambapo vyama mbalimbali vya siasa vinanadi sera zao kupitia wagombea wao. Tuweze kushiriki kampeni hizo, kwanza tuweze kuwasikiliza nini ambacho wanatuahidi sisi kama wananchi wa Rungwe kwa lengo la kuletea maendeleo wananchi wa Rungwe. Lakini pia katika kipindi hiki tuendelee kudumisha amani. Tumekuwa na kampeni za amani tangu tumeanza. Kwa hiyo na mimi niwaombe nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, tuendelee kudumisha amani, nami nitahakikisha kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi vilivyopo katika wilaya yetu kuhakikisha kwamba amani inakuwepo kipindi hiki cha kampeni, wakati wa kupiga kura na hata wakati wa matokeo, kwa sababu hayo ndiyo yatakuwa maamuzi ya wananchi baada ya kusikiliza sera za vyama mbalimbali na hatimaye kupiga kura tarehe 27 na hatimaye kupata matokeo ambayo yatatangazwa wakati huo. Kwa hiyo niwaombe tena wananchi, wakati huu wa kampeni tudumishe amani, lakini tushiriki kusikiliza nini vyama vinatuambia, lakini tarehe 27 tujitokeze kwa wingi tuweze kuchagua viongozi wa ngazi za vitongoji, ngazi za vijiji na zile za mji mdogo wa Tukuyu kama ambavyo mkurugenzi amesema, lakini pia tuwe wavumilivu na watulivu na kudumisha amani wakati wa matokeo, kwa sababu ndiyo itakuwa matokeo wananchi walichoamua. Lakini hapa tumemsikia kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yani TAKUKURU. Wakati huu wa kampeni wako baadhi ya viongozi watakuwa labda wanawaghilibu, hatujapata taarifa zozote za vitendo vya rushwa, lakini tunawaomba wananchi, iwapo kutatakuwa kiongozi yoyote anataka kushawishi wananchi aweze kumchagua kwa kupitia rushwa, aweze kutoa taarifa mara moja kwa taasisi ya kuzuia rushwa ili aweze kuchukuliwa hatua mara moja, kwa sababu anapokutaka umchague kwa rushwa na yeye ataendesha utaratibu wake kwa njia ya rushwa, kwa maana atakuwa amekununua, na wewe usikubali kununuliwa kwa namna yoyote ile. Kwa mara nyingine tena niwashukuru wote ambao tumehudhuria bonanza hili, kwa sababu kama inavyojua serikali imeelekeza tufanye mazoezi, na sisi bonanza hili pamoja na kwamba tunahamasishana katika kupiga kura tarehe 27 mwezi huu kuchagua viongozi wa serikali za vitongoji na vijiji, lakini pia tumetekeleza maagizo ya serikali katika kufanya mazoezi. Wote
Kuna changamoto ambazo zimejitokeza, zile zilizojitokeza tumefanikiwa kukaa pamoja na tumeweza kupata suluhu yake. Kwa hiyo niwashukuru sana wote ambao kwa namna moja ama nyingine tumeshirikiana katika kulitekeleza hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Jumatano ni siku ya kupiga kura, na kila Mtanzania ambaye ana umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, mkazi wa eneo husika, ambaye amejiorodhesha katika daftari la mkazi, anaruhusiwa kupiga kura. Niwaombe ndugu zangu wote ambao tuko hapa, lakini na wale ambao hawapo, tuwafikishie ujumbe tuweze kujitokeza kwa wingi kwenda kutimiza haki yetu ya kikatiba ya kuhakikisha tunapiga kura. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu. Ni muhimu kwa sababu ndio uchaguzi unaenda kuweka madarakani viongozi wale ambao wanafanya maamuzi katika maeneo ambayo tunaishi. Tunategemea kwenda kuchagua wenye viti wa vijiji, wa vitongoji, wajumbe katika maeneo ya serikali zetu katika ngazi ya vijiji na vitongoji. Lakini tunategemea kupitia uchaguzi huu kwenda kumpata mwenyekiti wa Wa mamlaka ya mji mdogo wa Tukuyu. Sasa ili kuweza kupata muunganiko mkubwa na mzuri kati ya serikali za mitaa pamoja na serikali kuu, watu hawa ni watu muhimu ambao tunahitajika kuwachagua. Niwaombe, tuko katika kipindi cha kampeni sasa hivi, vyama mbalimbali vinafanya kampeni zao kila siku katika maeneo yetu, tuwasikilize na hatimaye tuweze kufanya maamuzi sahihi tarehe 27 ya mwezi huu ambayo ni siku ya Jumatano inayokuja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe, naomba nikupe taarifa kwamba sisi kama wasimamizi, timu ambayo tumepewa mamlaka ya kusimamia zoezi hili, tunaendelea vizuri katika maandalizi yote ya msingi. Kazi zote ambazo tulihitajika kuzifanya mpaka kufikia sasa tumetekeleza na tunategemea kuhitimisha tarehe 27. Nitoe rai tena, watu wote tuweze kushiriki.
Jina naitwa Mariam Mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Rungwe. Kwa kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa, tunawaasa wananchi kuacha kushiriki vitendo vya rushwa, kwani rushwa huchangia kwenye kudumaza maendeleo, hupelekea kukosa viongozi bora ambao watashirikiana na wananchi bega kwa bega kuleta maendeleo. Hivyo kipindi hiki tunawaasa wananchi sana washiriki kwenye mikutano ya kampeni, wasikilize sera za wagombea ili hatimaye wachague viongozi watakaowafaa kwa maendeleo ambao watashirikiana nao kutatua kero mbalimbali kwenye jamii wanazoishi. Tunawatakia wananchi wote uchaguzi mwema. Sisi kama TAKUKURU tunawaomba kama ambavyo ndani yetu inasema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu langu na lako. Endapo kutatokea taarifa za rushwa au vitendo vya rushwa, wawasiliane nasi kupitia namba zetu za simu 113, ambayo hii inapokewa masaa 24, na hata kama simu yako haina salio, hii simu inapokewa na taarifa zitatufikia. Lakini endapo kama simu yake ina salio, tuna namba nyingine ambayo ni 0738 150 142. Hii nayo tunaipokea TAKUKURU na tutamsikiliza masaa 24. Tunawatakia uchaguzi mwema na huru na haki kwa demokrasia na maendeleo ya nchi yetu kwa kipindi cha miaka 5. Kila la heri.
Na tumeshuhudia hapa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ya Rungwe amewaasa wananchi wajitokeze kwa wingi katika kuelekea uchaguzi huu. Lakini kuna zoezi ambalo linaendelea la kampeni, vyama mbalimbali vinapita kwa wananchi kwa ajili ya kunadi sera zao kwamba nini watatekeleza baada ya kuwa wameingia madarakani baada ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi kwa namna ambavyo wamekuwa wakishiriki siku zote kwenye mikutano hii ya hadhara, basi washiriki vya kutosha kuhakikisha kwamba wanasikiliza sera na mwisho wa siku wafanye maamuzi ambayo ni sahihi kwa ajili ya maendeleo yao.
Najua pia vijana wa Mpuguso tutakuwa nao wako safarini kujia eneo hili la tukio.
Lakini mwisho zaidi nipongeze taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa kwa maana ya TAKUKURU. Kama mnavyojua michakato ya uchaguzi inaweza ikagubikwa na mambo mbalimbali, ikiwemo ya rushwa na nini, pamoja na kwamba mkuu wetu wa wilaya amezungumza kwamba katika wilaya ya Rungwe viashiria hivyo havijajitokeza. Mimi niwapongeze kwa elimu hii kubwa ambayo wameitoa siku ya leo, na kama mnavyo.
Naitwa Yohana Evans Mwandesile, mimi ni katibu wa uhamasishaji Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tupo leo na vijana wenzangu, vijana wa kutosha kwenye tukio la bonanza lililoandaliwa na mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Tunafahamu tuna siku chache kuelekea kwenye uchaguzi, hivyo kiongozi wetu aliweza kuandaa bonanza hili kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa ajili ya kwenda kuwachagua viongozi wanaowania nafasi mbalimbali.
Yeah. Lakini pia tusaidiane
Tunatambua kila mmoja na haki ya kumchagua kiongozi, kila mmoja na haki ya kupiga kura.
kuokota makopo yaliyotumika, angalau hifadhi eneo moja, ili pia tulinde usalama wa mazingira yetu.
Hivyo leo hii tumetumia fursa hii kushiriki katika bonanza kuhakikisha tunahamasisha watu tofauti tofauti. Ukiangalia sisi viongozi wa makundi ya vijana tumekuwa na kazi kubwa sana toka shughuli ilipoanza ya kujiandikisha kwa daftari la kudumu la mpiga kura.
Unapopita kuna kopo linazagaa, libebe tu,
Tumekuwa na shughuli kubwa sana ya kuhamasisha watu wajitokeze kujiandikisha, na sasa tunaendelea kuhamasisha watu wajitokeze kwa ajili ya kuenda kupiga kura kuwachagua viongozi.
madhara kama ni sehemu ya wajibu wako.
Viongozi wanaoona wao wanawafaa kwa ajili ya kuongoza katika maeneo yao. Lakini sambamba na hayo, tumekuwa na taasisi mbalimbali, tumekuwa na watu wa TAKUKURU ambao wao wanahusika hasa na shughuli za upingaji wa rushwa. Tunawapongeza zaidi, wamekuwa ni sehemu ya kuelekeza.
Ni nia moja ya kwa ajili ya kuhamasisha uchaguzi tarehe 27. Tuwaombe wananchi wote wajitokeze kushiriki uchaguzi tarehe 27. Na zaidi tukumbuke kwamba katika uchaguzi huu pia tuna taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa kuhakikisha kwamba katika uchaguzi huu unakuwa ni wa huru na haki.
Matimu captain wa timu zilizofika hapa, naomba tukutane upande wa jukwaa la huku kwenye lango kuu ili tuweze kujipanga vizuri.
Kwa hata rushwa pia bado inakemewa kwa njia zote, na ndio maana tuko pamoja kuhamasisha kuhakikisha tunahakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na wa haki na kuondoa viashiria vyote vya rushwa ndani ya uchaguzi huu wa tarehe 27.
Tujue tunaanza na kipi, tunaanza na timu zipi, lakini kwa jumla yake ni kwamba tumchezo kwanza, tunaanza kwanza na football ambao ndio wako hapa uwanjani,
Tuwaombe washiriki pia wale ambao wanashiriki moja kwa moja kwa ajili ya kuchaguliwa, basi wajiepushe sana na rushwa zaidi, kwa sababu yale walio
lakini upande wa pili jamani, ingependeza hata mngevaa jezi, maana hizi picha sasa.
Kwa majina naitwa Kenneth Morisi, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Tukuyu. Nawakaribisha wananchi wote katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 Jumatano. Pia nawahamasisha kupinga na kukataa zoezi la rushwa, ambapo hatuwezi kupata viongozi sahihi endapo rushwa zikitokea katika uchaguzi huu.
Jina naitwa Lilian Ambakise Mbokani, nasoma shule ya Tukuyu, taasisi ya HGL kidato cha sita. Na waasa wanakijiji katika kushiriki katika uchaguzi wa 2024 Jumatano tarehe 27, ambapo na waasa kwamba msichague kulingana na rushwa ambayo mtapewa, lakini pia rushwa ni adui wa haki.